Ni miaka 6 imepita tangu pale ambapo Shetta alimshirikisha Diamond Platnumz katika wimbo wake ambao unafahamika kama Kerewa. Huu ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana kupitia YouTube channel ya Shetta, lakini ilikuwa ni matarajio ya wengi kusikia sauti ya Shetta, pia kusikia sauti ya Diamond Platnumz. Miaka 6 sasa imepita kupitia YouTube channel ya Shetta. Wimbo huo una viewers milioni 1.5. Ni miaka 6 imepita kama ambavyo nimekuambia. Na hii leo kupitia Insta story ya Shetta, msanii huyu, kuna moja kati ya maneno mengi ambayo ameandika humo, lakini ameambatanisha na video ambayo ikionyesha wimbo aliomshirikisha Diamond Platnumz Kerewa umepigwa katika MTV Base. Hii ni channel kubwa sana duniani huko. Karibu sana, mimi niko hapa kukujuza kile ambacho amekiandika Shetta na tafsiri kubwa ambayo wengi wamekuwa wakidhania kwamba mziki wa mapiano utaendelea kutoka soko la Tanzania baada ya yeye kuandika haya ambayo ameandika. Nguvu kubwa ninapewa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa wataalamu ni kwamba kweli kweli wanauza movie za mwaka 2023, za nyuma pia zipo zile series kale ambazo wewe unazihitaji. Fika Sinza pamoja na Kinondoni, Mwanza pamoja na Dodoma. Lakini pia nikupe taarifa wewe ambayo ufahamu kuhusiana na mizigo yako ambayo iko China, Thailand pamoja na Indonesia na unahitaji Afrika katika nchi za Afrika Mashariki. Toshkago wanasafirisha mizigo kutoka China, Thailand, Indonesia na kukuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Halafu vile vile ofisi zao zipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Fika pale ili kupata huduma hiyo kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu sana. Nikufahamishe wewe ambaye ufahamu kuhusiana na Achimwene, hawa ni wamba. Ukiwa na safari yako kutoka Mbeya da Mbeya, Achimwene wameleta mabasi mapya ya VIP kwa shilingi 55,000 tu utasafiri, na vile vile utapata huduma nzuri ukiwa ndani ya basi. Basi kama ndege, si ndio eh? Watafute hawa, ofisi zao ziko Mabibo, ziko Mbeya, lakini pia ziko Mbezi. Of course kitu kikubwa ambacho kinaendelea mitandaoni huko, lakini pia kimeendelea kutrend kwa sasa kwenye soko la muziki wa Bongo ni muziki wa mapiano kuteka soko la Tanzania hapa. Sio mara moja, sio mara mbili, tangu pale ambapo tulishuhudia Marioo alipoachia Bia Tamu, alipoachia Mama Amina, mwendelezo wa ngoma za mapiano zikaendelezwa kwa wasanii tofauti tofauti, ikiwa pia ni Diamond Platnumz hivi juzi aliachia Shoe, moja kati ya dude ambalo linaendelea kufanya viral baada ya Lingard, mchezaji wa Manchester United, kushare kupitia Snapchat yake wimbo huo wa Diamond Platnumz. Ukipita sasa hivi katika Insta story ya Diamond utaona post hiyo ambayo Diamond mwenyewe ameishia. Sasa Shetta ameenda kuandika kuhusiana na muziki wa mapiano kuendelea kupigwa Tanzania. Amesema muziki huo unaenda kufa. Anahakikisha ya kwamba muziki huo unakufa na Bongo Flava inarudi katika thamani yake ambayo ilikuwa ikithaminiwa. Haya ni maneno ambayo ameandika Shetta, naomba nikusomee hapa. Amesema ya kwamba nikikwambia ni muda wa mapiano kufa mnielewe. Miaka kadhaa nyuma tulikuwa tunaingia kwenye chat kubwa Afrika duniani. Huu wimbo unaitwa Kerewa, nilifanya na Diamond. It is pure Bongo Flava. Ulipiga mpaka namba 1 official African chart, na hii kwa sababu tulikuwa tuna sound yetu ya Bongo Flava. Juzi nilikuwa South Africa, nimepita klabu, nilikuwa nasikiza redio zao, hakuna hata mapiano moja ilikuwa inapigwa, hata zile mlizowashirikisha wao. This is too much. Let's get Bongo Flava music to the top. Aya, nileteeni msanii wenu mmoja aliyewahi kufika huku na mapiano yake. Nipo nimekaa pale. Sasa Shetta, haya ni maneno ambayo ameandika Shetta kupitia Instagram yake kwenye Insta story, akisema kwamba amapiano inakufa, anasema kwamba muelewe, kwa sababu huu wimbo ambao ameuposti hapo, amepiga picha alafu akaweka kwa nyuma afu ndo akaandika haya maneno. Wimbo ambao amemshirikisha Diamond Platnumz miaka 6 ambayo imepita. Wimbo huu unafahamika kama Kerewa. Anasema wimbo huu umeshaingia kwenye chati ya muziki Africa chati kwa sababu tu ulikuwa na sound ya Bongo Flava. Lakini anasema pia juzi amepita South Africa katika club, alikuwa anasikiza redio zao huko, hakusikia ngoma hata moja ya mapiano ambayo msanii wa Tanzania amefanya na msanii wa South Africa ikipigwa, bali amesikia mapiano za wasanii wa South wenyewe. Kwa mujibu wa Shetta ndivyo ambavyo anamaanisha. Sasa hapa anatilia mkazo kwa kile ambacho amekisema kwamba muziki wa mapiano Tanzania unakufa na anataka kurudisha muziki wa Bongo Flava katika thamani yake. Amapiano zimefanyika nyingi sana. Juzi tu Fid Q ameachia amapiano na Chino Kid, ni ngoma mbili, moja Mbinguni, Fid Q ndio ya ngoma ya kwake, lakini ngoma ya kwanza ilikuwa ni ya Chino Kid. Sasa moja kwa moja yale matarajio ya wengi kwamba muziki wa mapiano utakuwa unaendelea kukua, Shetta kwake ameyatoa kabisa, na anasema ya kwamba hataki kuelewa, hataki kusikia muziki wa mapiano ukiendelea kuwa mkubwa Tanzania, bali anataka Bongo Flava irudi katika chati yake. Kuna mengi sana ambayo wengi wamekuwa wakizungumza huko mitandaoni kuhusiana na muziki wa mapiano, lakini Haikutiliwa mkazo. Diamond mwenyewe ameshasema sasa hivi watu wanaangalia soko, anajua yeye namna gani ambavyo analenga soko lake. Ndio maana usikute PSG wametumia kipande cha wimbo wake wa Shoe, lakini pia ndio maana usikute Lingard ametumia kipande cha wimbo wake wa Shoe. Mtazamo wako ni upi kwenye haya? Maoni yako ni yapi kwenye haya ambayo ameyasema Shetta, lakini pia kwa kile ambacho kinaendelea huko? Niandikie wewe kule comment hapo niambie, alafu pia uniambie unaonaje Bongo Flava sasa inaenda kudidimia baada ya muziki wa mapiano kuwa juu zaidi, au kwa kile ambacho amekiandika Shetta kwamba Bongo Flava itanyanyuka na kurudi katika thamani yake kama ambavyo amesema. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sauti hii amechukua Luge, mtaalamu kweli kweli huyu. Nikupe wewe ambaye ufahamu kuhusiana na Vunja Bei. Wanauza nguo kali pamoja na jezi mpya za Simba na Yanga. Msimu wa mwaka 2023 umeanza, au hakikisha kwamba unapata jezi yako kali, lakini pia unapata kiwalo kikali cha kwenda uwanjani kubeng nacho. Nikupe pia wewe ambaye ufahamu, kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari, kipo Kigoma mjini, kinakupatia kozi ya uandishi wa habari kwa gharama nafuu, lakini pia kwa ubora ulio juu sana. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Nikwambie wewe ambaye hujasubscribe na unafuatilia taarifa hii, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu na notification zetu. Asante, fuatilia Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.